Khalid Aucho cheza na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya anazunguka, anaangalia cheze wapi. Mudathir bado anaingia, cheza kwake Duke Abuya. Duke anajaribu kucheza vizuri kwake Israel Patrick Mwenda, cheza na Duke Abuya. Duke Abuya, Israel Mwenda anajaribu kuingia bado, ana mpira na kabwa na Deus Kaseke na Shassir Nahimana, na mwishowe mpira umekwenda nje, wanaenda kurusha vijana Young Africans. Nyuma ya mpira ni Israel Mwenda, cheza kwake Mudathir Yahya, cheza kwake Khalid Aucho, Aucho anaingia bado, cheza kwake Dube, Dube anaingia kule, Dube anaingia kule, Aucho, sikiliza hiyo, Maxi Nzengeli acheza kule, Mudathir Yahya basi anaingia bado. Mwichi anasemaje? Ni foul free kick ichezwe kuelekea lango la timu ya Young Africans, na ni nje kabisa ya mwezi mchanga pale jadi. Wanaenda kujipanga sasa. Mpigaji wa foul siku zote ni Stefan Kiaziz, hayupo, lakini yupo Israel Patrick Mwenda, nyota wa zamani wa Alliance ya hapa jijini Mwanza. Aliwahi kuwafunga Simba japo ilikuwa ni lango la kaskazini kwa mkwaju wa foul. Mara hii ni lango la kusini, na bila shaka wanajadili nani wa kupiga. Yeye amejitenga mbali kabisa. Hamisi Twaibu, tutarajie nini katika eneo lile?
Ni eneo la hatari sana. Ikiwa ni mpigaji mzuri, basi unaweza ukatarajia matokeo tokeo moja tu, kwa sababu ya kwamba ukiwa ni mpigaji mzuri wa foul katika eneo lile pale, basi unampa pressure mlinda mlango pamoja na ukuta wa timu pinzani. Leo hii ni Max Nzengeli, Shadrack Boka na Mudathir Yahya Abbas.
Sawa, sikiliza hiyo. Wapo pale Khalid Aucho amepanua, wanajaribu kuingia. Maxi Boka weka mpira kule! Young Africans wanaongoza. Ni Shadrack Kisaka Boka alienda akamchungulia vizuri Yona Amos, akakwamisha mpira ndani ya nyavu dakika 27 ya mchezo. Young Africans wanaongoza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mashabiki wote wamenyanyuka na kusema tulisubiri kwa hamu. Yona Amos amebaki anashangaa imekuwa kwaje, lakini tayari ameokota kunyavu na ni bao 1-0.